Sasa imefika mahali kwenye taifa letu kwa kweli Watanzania wengi wanaishi kwa uoga. Wale walioko kwenye ofisi za serikali ni waoga, hata mawaziri wenyewe. Mimi nitarajia kwenye taifa letu tuwe na mawaziri wanamiliki hata ndege. Sasa sijawahi kusikia waziri hata mmoja hapa anamiliki ndege, ni waoga. Nilitarajia kwamba kwenye taifa letu tuwe na mawaziri ambao akienda nje kweli ametumwa na serikali kwenda kufanya kazi hii na hii na hii na hii, lakini ni expert kwenye eneo lile. Watu wanapenda kufanya nao partnership, joint venture, lakini wote ni waoga. Sasa matokeo yake ni kwamba tunajinyima fursa. Kama mtu anataka kufanya partnership, sheria zetu zinatubana. Mheshimiwa Spika, ninaomba hii ofisi ya masuala ya utumishi na utawala bora waende waangalie kwa kina haya masuala ya maadili, uzalendo, umaskini na utajiri. Waangalie confusion inatoka wapi. Watusaidie huko mashuleni wanakokwenda kuwafundisha watoto wetu masuala ya uzalendo. Watusaidie waende wakawafundishe watoto wetu wakajifunze masuala ya kuwekeza, masuala ya kuweka akiba, masuala ya kutunza, yani wawe na kiu ya kuwa matajiri. Hii narrative ya kuonesha kwamba mtu ukiwa na mali wewe yule ni fisadi, yule fisadi, yule ni mwizi yule. Ona sasa ameanza kuwa na kitambi, mwizi yule. Ukienda kote Tanzania vijiweni wapi, mtu yeyote tena baadaye wanavuka wanasema yule ni Freemason yule.